Msomaji ni mimi Isaac Gamba, na tunaanza na habari za kitaifa. Siku mbili baada ya afisa wa ardhi wa wilaya ya Kinondoni kukamatwa na polisi kwa tuhuma za kugushi sahihi ya mkurugenzi wa wilaya hiyo na kutoa viwanja vya wazi, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana William Lukuvi ameagiza kufungwa kwa ofisi za ardhi za wilaya zote tatu za jiji la Dar es Salaam kwa kipindi kisichojulikana. Mwanahabari wetu Ahmed Segule anaripoti.
Akizungumzia agizo hilo, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa William Lukuvi amesema kufungwa ofisi za ardhi masijala katika wilaya ya Ilala, Temeke na Kinondoni kunafanyika ili kupisha uchunguzi wa polisi kuendelea bila kikwazo cha kupoteza nyaraka muhimu, ambapo amesema huduma za ardhi za wilaya zote zitakuwa zikipatikana nje ya ofisi hizo.
Nimewazuia wafanyakazi wa idara ya ardhi, mipango miji na utayarishaji wa ramani katika wilaya zote tatu wasitumie zile ofisi zao kwa kipindi. Watakuwepo katika kazi katika manispaa hizo na wataendelea kutoa huduma, lakini nje ya ofisi zao za zamani, ili kulinda nyaraka, michoro na mafaili yaliyopo pale.
Kufuatia hatua hiyo, Mheshimiwa Lukuvi ameunda kamati itakayochunguza maeneo yote ya wazi ya jiji la Dar es Salaam yaliyouzwa kinyemela na kuipa wiki 3 kukamilisha kazi hiyo, huku akiwakabidhi maafisa mipango miji wanne wa wilaya ya Temeke pamoja na mkuu wa kitengo hicho kwa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU kwa shutuma za kugushi michoro 52 ya ramani kwa ajili ya kuuza viwanja vya ndani ya mradi ya viwanja 20,000 na kukusanya pesa kinyemela nje ya ofisi ya serikali.
Michoro hii ambayo inaruhusu, baada ya utayarishaji wa michoro hii, upimaji ndio unafuatwa kwa utaratibu. Hata kama una shamba lako au una eneo unataka kupimiwa, lazima ukaripoti kwa mkurugenzi, na kuna uchangiaji wa gharama, kuna pesa unatakiwa kulipwa ili upate watumishi wa serikali wa kupimia michoro hii. Lakini cha ajabu tumegundua jana wako watumishi wa serikali Temeke ambao wanafanya kazi ndani ya ofisi ya mkurugenzi, wanalipwa na watu wa nje, fedha haziingii kwenye mfuko wa halmashauri.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Ahmed Segule wa ITV.
Wananchi wa kijiji cha Bwawani kilichoko kata ya Bwawani wilayani ya Arumeru mkoani Arusha wameiomba serikali kuongeza jitihada za kusambaza nishati mbadala katika maeneo ya vijijini ili kupunguza matumizi ya kuni na mkaa yanayochangia kuharibu mazingira. Mwandishi wetu Siraji Mvungi anaripoti zaidi.
Wakizungumza katika uzinduzi wa kampeni za upandaji wa miti zinazofanywa na kanisa la Kianglikana Dayosisi ya Mlima Kilimanjaro, wananchi hawa wamesema pamoja na kuwepo kwa jitihada za kuhifadhi mazingira ikiwemo za kupanda miti, bila kupatikana kwa nishati mbadala, uharibifu ukiwemo ukataji wa miti hauwezi kuepukika.
Hili swala la upandaji wa miti litiliwe mkazo, kwa sababu pamoja na kulaumiwa, lakini hata hiyo miti tena haipo. Tupande miti kwa wingi, jamii nzima ielimishwe ili miti iwe mingi. Ikiwezekana kila mtu awe na kiamba chake cha miti, ambapo akitaka kuni atapata pale na mahitaji yake yote, kufuatana na hali ilivyo sasa hivi kwenye kijiji chetu.
Akizindua kampeni hizo za kupanda miti, askofu wa kanisa hilo la Kianglikana Bwana Simon Makundi amesema pamoja na changamoto zilizopo, suala la upandaji wa miti, utunzaji wa mazingira halikwepeki.
Na kwa upande wa serikali na shauri kwamba kwa sababu binadamu anahitaji nishati ya kupikia chakula na mahitaji mengine.
Kutoka katika kijiji cha Bwawani kilichopo kata ya Bwawani, wilaya ya Arumeru mkoani Arusha, Asraji Mvungi, ITV.
Makamu wa Rais Dr. Ali Mohamed Shein pamoja na wanachama wengine watano wa CCM wametangazwa rasmi na Chama cha Mapinduzi Zanzibar kuwa watachukua fomu Juni 21 za kuwania urais wa Zanzibar kupitia chama hicho. Katibu wa kamati maalum ya CCM Zanzibar itikadi na uenezi Bwana Vuai Aliu Vuai amewambia waandishi wa habari kuwa wanachama hao sita wataanza kuchukua fomu moja baada ya mmoja kuanzia saa 3 asubuhi katika ofisi za CCM Zanzibar, ambapo amewataja wanachama wengine mbali ya makamu wa rais Dr. Shein kuwa ni waziri kiongozi wa sasa Mheshimiwa Shamsi Vuai Nahodha, naibu waziri kiongozi na waziri wa habari, utamaduni na michezo Mheshimiwa Ali Juma Shamuhuna, waziri Kiongozi mstaafu Dr. Mohamed Gharib Bilali. Wengine ni balozi wa Tanzania nchini Italia, Balozi Ali Karume, na wa sita ni kamishna wa utamaduni katika Wizara ya Habari, Utamaduni na Michezo, Bwana Hamadi Bakari Mshindo. Waziri Mkuu Mheshimiwa Mizengo Pinda amesema serikali bado inakabiliwa na tatizo la wizi wa fedha za umma zinazopelekwa katika ngazi ya serikali za mitaa kwa ajili ya kufanikisha shughuli za maendeleo. Mwanahabari wetu Henry Mabumo ana taarifa zaidi.
Akijibu hoja za wabunge zilizowasilishwa katika mjadala wa makadirio ya bajeti ya ofisi ya waziri mkuu na ofisi ya bunge, Mheshimiwa Pinda ametoa wito kwa wakuu wa wilaya na mikoa kutimiza wajibu wao wa kuwa karibu na serikali za mitaa, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha elimu inayotolewa kwa watendaji wa serikali za mitaa ili kuwajengea uwezo katika kusimamia fedha za umma.
Wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, timizeni wajibu wenu, jitahidini kuwa karibu sana na hizi halmashauri, msiogope. Wakati mwingine mnaogopa kupita kiasi, mnashindwa hata kuweza kuhoji mambo ambayo ni halali kabisa.
Wakijibu hoja zilizoibuliwa na wabunge katika mjadala wa bajeti ya ofisi ya waziri mkuu zilizogusa wizara zao, Waziri wa Kilimo, Chakula na Ushirika Mheshimiwa Stephen Wasira amesema serikali inatoa ruzuku ya mbolea katika mikoa yote nchi nzima ikiwemo yenye tatizo la upungufu wa chakula kila mwaka ili kupunguza zoezi la usafirishaji vyakula kutoka mikoa ya kusini, ambapo waziri wa miundombinu Mheshimiwa Dr. Shukuru Kawambwa amesisitiza serikali imejipanga kuliunda upya shirika la ndege nchini ili liweze kufanya shughuli zake kwa ufanisi.
Kufanya mkakati maalum kwa kushirikiana pia na sekta binafsi.
Katika hatua nyingine, Spika wa Bunge Mheshimiwa Samuel Sitta ametolea ufafanuzi kuhusu swala la uamuzi wa kiongozi wa kambi ya upinzani Mheshimiwa Hamad Rashid na kumvua nafasi ya uwaziri kivuli wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi aliyekuwa mbunge wa Bariadi Mheshimiwa Momose Cheyo baada ya kukiuka utaratibu alioupanga wa kutounga mkono mapitio ya bajeti ya matumizi ya serikali.
Kiongozi wa kambi ya rasmi ya upinzani cha kumchukulia hatua za kinidhamu Mheshimiwa John Cheyo kwa kosa la kwenda kinyume na msimamo wa kimsingi uliowekwa na kambi yake ni halali kikanuni na kiutaratibu wa kibunge.
Aidha, bunge limepitisha makadirio ya matumizi ya fedha ya ofisi ya waziri mkuu na bunge kwa mwaka wa fedha 2010-2011 ya jumla ya shilingi trilioni 2.
Kutoka katika ukumbi wa Bunge mjini Dodoma, Henry Mabumo, ITV.
Mrakibu msaidizi wa polisi Salum Kisaya amedai mahakamani kuwa kampuni ya Development Entrepreneurship Community Initiative DES ilisajiliwa na wakala wa majina ya biashara BRELA, lakini haikupewa kibali cha kufanya biashara. Kutoka mahakamani, mwanahabari wetu Salum Kambala anaripoti.
Wamesema hayo katika shauri wanalotuhumiwa watu watano ambao ni viongozi wa taasisi ya Upatu DESI wanaotuhumiwa kuendesha na kusimamia mradi wa Upatu kinyume na sheria za mabenki na taasisi za fedha pamoja na kupokea amana kutoka kwa umma bila ya leseni. Akitoa ushahidi wake huku akiongozwa na wakili wa serikali Justus Mulokozi mbele ya hakimu mkazi wa mahakama ya Kisutu Stuart Sanga, Kisai amedai kuwa baada ya kusajiliwa na BRELA, DESI walipewa TIN namba ambayo walikuwa wanalipa kodi ya kila mwaka, ambapo walidai kuwa yeye ni mpelelezi kutoka makao makuu ya jeshi la polisi na kwamba alimhoji na kuandika maelezo ya mshtakiwa watano Abogasti Kipilimba ambaye alikiri kuwa hakukuwa na kibali cha kufanya biashara hiyo. Shauri hilo limeahirishwa hadi Julai 16 mwaka huu itakapotajwa na litaendelea kusikiliza ushahidi wa upande wa mashtaka Agosti 5 mwaka huu. Katika hatua nyingine, mahakama ya wilaya ya Kinondoni, shahidi watatu katika shauri la kusababisha ajali kwa uzembe na kusababisha vifo vya watu wawili analotumia aliyewahi kuwa mwanasheria mkuu wa serikali na mbunge wa Bariadi Magharibi Andrew Chenge amedai mahakamani hapo kuwa hadi sasa tangu ajali hiyo itokee hawajampata dereva wa bajaji iliyohusika katika ajali hiyo na aliyemwajili hamjui jina lake wala anapoishi, huku ripoti baada ya uchunguzi wa polisi usalama barabarani katika michoro ya ajali hiyo ikionyesha kuwa bajaji ndiyo iliyosababisha ajali hiyo. Shahidi huyo ambaye ni mkuu wa polisi kikosi cha usalama barabarani mkoa maalum wa kipolisi Kinondoni, mrakibu mwandamizi wa polisi Fortunatus Musilimu ameyatoa maelezo hayo katika maswali na majibu kutoka kwa mawakili wa utetezi mbele ya hakimu mfawidhi wa mahakama ya wilaya ya Kinondoni Kwei Lusemwa. Shauri hilo limeahirishwa hadi Julai 5 mwaka huu ambapo litaendelea kusikilizwa mahakamani hapo na dhamana ya mtuhumiwa huyo inaendelea. Kutoka mahakamani, Salumu Mkambala, ITV.